Tunaendelea na mjadala juu ya kuwekea magurudumu dira ya 2050. Maana yake ni kwamba dira ya 2050 lazima itekelezeke. Na ili itekelezeke lazima tutengeneze jamii ambayo inafanya kazi kwa ufanisi, ambayo inaona fursa, ambayo ni shindani, ambayo inaweza kuona je, mataifa mengine wamefanyaje na sisi tuweze kuchukua kutoka kwao. Ili tuweze kufikia hapo, lazima tutengeneze jamii ya watu wanaojifunza. Unajua kujifunza ni tatizo kubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Watanzania ni burudani mwanzo mwisho. Wanapenda kuongea mpira, wanapenda kuongea muziki na kadhalika. Kwa hiyo wanapoenda katika mitandao wanaenda kujifunza, wanapenda kuangalia muziki, lakini kwenye mitandao kuna vitu vingi sana vya kujifunza ambavyo vingeweza kutufanya tufanye kazi au tufanye biashara kwa ufanisi zaidi. Watanzania tunafikiria sana mambo ya frame za maduka na nini, kwa sasa ni copy and paste. Unaona tu, unaangalia kitu ambacho mtu mwingine amefanya na unafanya, kwa sababu hujifunzi. Na ningependa nianze kwamba watu wanatakiwa kujifunza ni nani? Kuanzia maprofesa wetu wanatakiwa watu wanaojifunza. Yaani ile kufikiria kwamba unajua kila kitu sio sawa, kwa sababu kama wewe unajua sana, kwa nini unafanya vitu vya kawaida ambavyo anafanya mtu ambaye hajaenda shule? Mtu ambaye hajaenda shule anafikiria kujenga frame za maduka, na wewe profesa au engineer au doctor au nani unafikiria kujenga frame hizo hizo. Kwa hiyo tunatakiwa tujenge jamii ya watu inayojifunza. Na unaweza kujifunza kwa mtu wa kawaida au kujifunza pia kwa mtu aliyesoma sana. Unaweza kujifunza kwa kusoma vitabu, unaweza kujifunza kwa kuangalia mtandao. Kwa mfano kwenye mitandao utakuta wanaelezea jinsi ya kutengeneza mashine fulani, mitambo fulani. Ukiangalia Tanzania kwa mfano, Wakenya wanachukua mapipa ya Kenya, ya Tanzania, wanaenda wanapeleka kwa Watanzania. Tujajifunza kwa nini wanachukua. Nilikuwa na check siku moja kwenye mtandao nikakuta kuna matumizi kama zaidi ya 30 ya mapipa, ikiwa kutengeneza saa sijui za ukutani na vitu mbalimbali, lakini tatizo la Tanzania hatujifunzi. Na ndio maana tunashindwa kuendelea, na hata malengo hatutayafikia bila kujifunza. Tunatakiwa tuwe tunaangalia wengine walifanya nini, kama ni wa Kenya, ni wa Norway, ni wa Swedish, ni wa Hindi, wamefanya nini wakafika pale, na sisi tufanyeje tufike pale. Hapo ndiko kujifunza, yaani kujifunza kuleta matokeo. Unaona, tunatakiwa tuna mijadala ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza nadharia tulizonazo kwenye vitendo. Vinginevyo sisi ni jamii ya watu ambao hawajifunzi. Kama ni kujisomea, tunajisomea tu siku ambapo tuna mitihani, lakini tunatakiwa tujenge tabia ya kusoma na kutafuta maarifa, na hayo maarifa ndio yatekelezeke kivitendo. Ndio utaona kwamba tutakuwa na nchi ya watu ambao wametenda mambo makubwa. Wazungu wanatengeneza multinationals, makampuni makubwa, na hata sisi Watanzania tunaweza kama tutaweza kujifunza. Hata ujenzi wa nyumba haupo hivyo kama tunavyojenga siku hizi. Siku hizi watu wanatengeneza nyumba, wanasafirisha na kuletea hapo. Yaani biashara zinabadilika, teknolojia zinabadilika, na kujifunza tu vitu vyosoma darasani haitoshi. Tunatakiwa tuwe na tabia ya kujisomea, tuwe na tabia ya kujiuliza maswali, tuwe na tabia ya kuona wengine wamefanya nini, tuwe na mijadala ya kivitendo. Tusiishie tu mambo ya mijadala ya kisayansi, kikatiba na ni katiba sawa, tunatakiwa tujifunze na vitu kama hivyo, lakini hiyo haiwezi kukuletea teknolojia. Teknolojia itapatikana kwetu tutakapoweza kutafsiri vitu kwa vitendo. Na ninapenda nikuambie kwamba maendeleo ya teknolojia ni rahisi sana kama utajenga tabia ya kujifunza. Hivyo ili tufanikiwe kwenye dira ya 2050 ambayo ina malengo makubwa sana, tujenge jamii ya watu wanaojifunza. Jambo hili halijaandikwa kwenye hii dira, lakini iliandikwa kwenye dira ya 2025, na naamini kwamba tutakiwa tuendelee na hivi vitu, ndipo tungefanikiwa.